Karibu sana. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kupata taarifa zetu zote kutoka hapa. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele kuweza kupata taarifa zetu zote. Na kutokana na habari ambazo zinaendelea kusambaa juu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Sabaya kufikishwa mahakamani baada ya unyama aliyofanya ukiwemo utapeli, unyang'anyi na kudhulumu mali za watu kwa kutumia mabavu na silaha, akiwa na kikundi chake cha Task Force, kikundi cha siri ambacho alikuwa kikitumia kwa ajili ya kufanya unyang'anyi na kwenda kuchukua pesa kwa wafanyabiashara na matajiri mbalimbali katika miji ya Moshi pamoja na Arusha. Mmoja ya vijana hao kwenye picha ni Simon Mwacha. Alivunjwa mkono karibu na jointi. Hadi sasa amefanyiwa upasuaji mara 3 lakini hajapona. Wiki iliyopita viongozi wa Bavicha walitembelea na kumkuta amewekewa POP jingine. Huu ni mwezi wa 7 tangu avunjwe na Sabaya na bado hajapona. Lakini Sabaya kutumia namba za UN kufanya uhalifu ni doa katika diplomasia ya nchi. Lakini hakujali hilo. Yeye ni mtoto pendwa wa mwenda zake. Mtamfanya nini? Kama waziri mkuu alishindwa kumfanya lolote, aliamini wengine hawamuwezi. Aliwekeza nguvu na akili zake zote kwa mwenda zake. Alimtumainia, alimwabudu na kumsujudu. Lema aliwahi kumwambia huyo unayemtegemea si Mungu, ipo siku hata kuwepo na utakosa mtetezi. Sabaya akacheka kwa dharau. Leo yametimia yale aliyoyasema Lema miaka 3 iliyopita. Sabaya anatuhumiwa kumteka na kumpiga mtiania wa udiwani huko Machame. Anatuhumiwa kunyanyasa wananchi mbalimbali kwa sababu za kisiasa. Anatuhumiwa kumpiga ngumi na kumpasua uso mfanyabiashara Show wa Bomang'ombe baada ya kumkuta akiuza vileo kwenye duka la bidhaa za rejareja. Sabaya alitengeneza kikundi cha mabaunsa ambacho kilikuwa kinatembea naye popote. Hawakuwa walinzi rasmi wa serikali, ni wahuni tu aliwaokota mtaani na kuwapa silaha kama alivyofanya Bashite. Kikundi hiki kilikuwa hakina tofauti na Mungiki, maana kilitii kila oda ya bosi wao, hata ambazo ni unlawful, yani ni kinyume cha sheria. Kiliteka, kilijeruhi na kiliharibu mali kwa oda ya Sabaya. Kikundi hiki kiliwahi kuteka moja ya magari ya Freeman Mbowe likiwa limepaki Arusha na kutia chumvi kwenye engine, pamoja na Mbowe kuripoti polisi, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Kitendo cha Sabaya kuokota vijana mtaani wasio na mafunzo yoyote ya kijeshi na kuwapa silaha wamlinde ni kosa kisheria, lakini nani wa kuhoji kama mwenda zake alibariki hilo? Kikundi hiki kimewahi kumpiga mfanyabiashara mmoja More pabu moja maeneo ya Kijenge. Vijana wa Sabaya walimzingira na kumtuhumu kumshika makalio mpenzi wa mmoja wao, wakampiga na kumlazimisha kutoa kiasi cha pesa ili umwachie. Kitendo hicho kiliharibu biashara ya eneo hilo. Hadi sasa pamepoa, licha ya kwamba ni eneo zuri la starehe. Februari 9, 2021, Sabaya na genge lake walienda Arusha kumvamia Ali Asadi Ajirin, anamiliki duka la mapazia la Shahidi Stores lililopo barabara ya Nyamwezi jirani na soko kuu. Wakamwambia, tuna taarifa unafanya biashara ya kubadili pesa za kigeni kinyume cha sheria. Asadi akakataa. Anadai Sabaya alimtaka atoe milioni 100 ili asipewe kesi ya uhujumu uchumi, lakini akamwambia, wewe ni DC wa Hai, unapata wapi mamlaka ya kuja kunihoji Arusha? Sabaya kusikia hivyo akaagiza milango ifungwe, wakampiga na kumtaka aoneshe pesa zilipo. Wananchi kusikia kilio wakampigia simu diwani wa Sombetini Bakari Msangi. Alipofika na kuhoji akaunganishwa kwenye kipigo. Kwa kifupi, Sabaya alimiliki kikundi cha kigaidi na alikuwa anaenda nacho popote, iwe ofisini au night club. Hata juzi da alikuwa nacho, akizunguka nacho sehemu mbalimbali. Mimi ni survivor wa kikundi hicho. Novemba mwaka jana nilisema kitendo cha Sabaya kutumia plate number za UN kufanya uhalifu ni doa kubwa kidiplomasia. Akanipigia simu sikupokea, akaniandikia SMS ya vitisho, akaniambia akinikamata nitajuta kuongelea vitu nisivyovijua. Sikumjibu, lakini screenshot na kumtumia rafiki yangu mmoja ambaye ni kiongozi serikalini, just for reference likitokea lolote. Desemba 26 nikiwa na Don J Mbowe mahali fulani Moshi. Tukifurahia sikukuu za mwisho wa mwaka tukaondoka saa 7 usiku. Kesho yake meneja eneo hilo akanipigia simu akasema tulipoondoka tulimwachia balaa kubwa. Sabaya alifika na kikundi chake na kutuulizia. Alipoambiwa tumeondoka hakuamini, akachomoa bastola na kufyatua hewani. Akaleta taharuki, watu wakatawanyika. Hakujali kuharibu biashara, alichojali ni kutimiza matakwa yake. Mabaunsa wakapekua kaunta hadi vyooni, hatukuwepo. Sijui wangetukuta ingekuwaje, pengine tungepigwa na kuwekewa dawa za kulevya mfukoni, alafu kesho yake dunia ingetangaziwa kuwa tumekutwa na dawa za kulevya, tungeshtakiwa na kunyimwa dhamana. Huenda hadi leo tungekuwa tunasota gerezani. Lakini Mungu wa rehema akakumbuka Tanzania tunawarudishiaga tabasamu, akaamua kutuokoa. Tuliondoka tukidhani tunaenda kupumzika, kumbe ilikuwa njia ya Mungu kutuepusha na mkono wa yule mwovu. Huyu ndiye Lengai Ole Sabaya, jambazi aliyejificha kwenye kivuli cha ukuu wa wilaya na kulindwa na mamlaka za nchi, mtu aliyewahi kugushi kitambulisho cha idara ya usalama wa taifa na kushtakiwa mahakamani, lakini bado akapewa ukuu wa wilaya. Unampaje uongozi mtu mwenye jinsi ya kugushi? Ajabu ni kwamba kila alipoulizwa kuhusu tuhuma zake alikimbilia kumtaja Mbowe. Nikajiuliza, je, Mbowe ndiye aliyemtuma kuteka watu? Mbowe ndiye aliyemtuma kumvamia Nandy hotelini? Mbowe ndiye aliyemtuma aweke namba za UN kwenye magari ya kufanyia ujambazi? Mbowe ndiye aliyemtuma ampige diwani Sombetini? Kwa nini kila anapoulizwa anamtaja Mbowe? Nikagundua hii ndiyo njia aliyokuwa akiitumia kumhadaa mwenda zake. Alikuwa akifanya ukatili, anajificha kwenye kivuli cha Mbowe na upinzani, na mwenda zake alimwelewa, maana upinzani ulikuwa adui yake mkubwa. Ukiteka, ukijeruhi, ukiharibu mali ya mtu, wewe sema unafanya hilo ili kumaliza upinzani, mwenda zake atakuelewa. Kwa hiyo Sabaya alisahau kwamba zama zimebadilika. Ndio maana juzi alipokuwa CMG alimtaja Mbowe mara nyingi zaidi kuliko tuhuma zinazomkabili. Alidhani kwa kusema amemng'oa Mbowe itamsaidia kujustify maovu yake. Kumbe mama ana hofu ya Mungu na hapendezwi na huo uzandiki. Swala hili la Sabaya lisaidie media kuzingatia professionalism. Ni aibu kubwa kwa CMG kutumika kumsafisha jambazi Sabaya. Ile interview ya juzi ilikuwa bias na ilikosa impartiality na objectivity. Hata Sabaya alivyokuwa ana behave sio kama interviewee, bali kama bepari alinunua kipindi akijiandalia maswali na hivyo anajibu anavyojisikia. Kaka mkubwa Edo Kumwembe aliwahi kusema heshima watu, heshimu watu, sponsor ufariki. Nadhani hili ndiyo somo ambalo kila kiongozi anapaswa kujifunza kwa Sabaya. Ukipewa madaraka watendee haki watu wote. Usinyanyase watu kwa sababu una sponsor. Ipo siku sponsor hata kuwepo na utapata tabu sana. Asante mama kwa kurudisha nchi kwenye mstari wa haki. Hakika wewe ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Tunakuombea ili Mungu mwenyewe awe taa ya njia zako na mwanga wa miguu yako, usiteleze wala kuanguka. Asante sana. Kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa, au sio? Na hii ni Stori za Siasa TV.